Mambo vipi mtazamaji wa Chapesa Media, karibu sana tuzungumze michezo, na mimi ni ripota wako Chapesa na kufikishia habari hii ya michezo na burudani. Kubwa zaidi tutazungumzia mchezo wa jana pale Meja Jenerali Isamuhyo, Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya, Simba akibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli limepatikana dakika za jioni kabisa, kulingana na mchezo ulikuwa tafu. Coastal Union walienda kwa kujipanga, Simba wakashindwa kutumia ule ubavu wao na zile mbinu walizozifanya kule kanda ya Ziwa. Nimemletea kitonge mzee Saidi, lakini kabla sijaliongelea mzee Saidi bwana, jana hatukuweza kufanya kipindi baada ya mchezo kuona kuwa mgumu. Binafsi akasema siwezi kufanya chochote, sitaki interview siku ya leo na hasira, njoo kesho asubuhi. Nimemletea kitonge. Wewe mwana Chapesa, endelea kutufuatilia, kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Kama mzee Saidi anavyosema ajui kusubscribe, lakini ndio unatakiwa ufanye hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo na burudani. Tumsikilize maoni yake mzee Saidi. Mnyama kamuona. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Kwema, lakini umemwona mnyama
Aise.
kutoka kanda ya Ziwa 2-2-2-2. Jana bwana yuko home dhidi ya Coastal Union, mpira pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Viongozi wa Simba waipendi Simba.
Kwa sababu
Hilo la kwanza. Unaipelekaje timu kule?
Meja Isamuhyo
Kwanza walikimbia kule, kilichowapeleka ni nini? Hicho cha kwanza. Kule walikimbia wakasema ule uwanja tumetoa draw na Yanga, uwanja ule sisi sio tengenezeni viwanja vyenu. Mnakaa mnahangaika, basi kaeni kwenye uwanja wa serikali pale. Bomoeni usiku mnaweka nani simenti.
pale wanakaa askari pale, hakuna kuweka, hauwezi kulinda wewe pale, bodyguard hawatakiwi pale.
Wakae tu hao askari. Sawa, mimi silindi. Bwana, askari wa Simba wapo wanaipenda Simba, watatupenyesha, tutaenda tutabomoa zege, tutaweka hata kamera zipo.
Kuna kamera
Kamera zinaweka shuka.
zinachungulia, yani ukiweka
Kamera mtazitafuta mnaweka shuka, ule uzalilishaji. Simba inafikia vile.
sasa ngoja
Sasa kuna watu wanafia timu, hawataki kukubali. Lakini mioyoni mwao wanakubali, ila hawataki kukubali. Mimi nilikwambia mjomba, mchezaji nikimkataa, sina uwezo wa kusajili, sina pesa, ila na uwezo wa kulenga mchezaji yule anafaa kuchezea Simba, lakini sio Doumbia. Sasa kingine nachotaka nikwambie mdogo wangu, hicho ndio muhimu.
cha pili, Steve Barker mwamba wa South Africa.
Steve Barker amechoka, anataka kuondoka yule. Mimi ndo ninayekwambia yule anataka kuondoka.
Mapema yote. Sababu ya kuondoka ni nini unachoona?
Aha, sawa, si anaharibu timu. Si ndio mmeniletea? Nimeagiza vitendea kazi, hamjaniletea nilivyokuwa na vihitaji. Hivi mlivyoniletea mimi sikuvihitaji. Alimtaka Doumbia. Hivi Beckham yule, sijui David Beckham, sijui amchukue Doumbia.
Steve Barker.
Steve Barker amchukue Doumbia.
Sasa alikuwa MVP alikotoka kwa Omar.
Wewe bwana, na aliyemleta Doumbia, mimi nakwambia haki ya Mungu hana thamani mpaka kwenye familia yake.
Ana dhambi kwa hiyo.
Hana thamani na ana dhambi kubwa. Yaani akili yake haifanyi. Mimi yule hata afunge magoli 30 hamna mtu. Babu jana kaipata peke yake. Chama katengeneza tatu.
Ndio.
Chama katengeneza tatu. Clear naziona. Zile za Chama elekezi nenda.
Zimenyoka kabisa hizi hapa.
Zimenyooka.
Baba maliza.
Ah wewe. Yani anajigonga gonga mabeki wanaondoa. Chama mwenyewe mpaka alicheka. Chama mwenyewe alicheka. Chama alicheka babu.
Baba mzee Rusa akakatika.
Chama alicheka.
Striker wetu tunakupikia mipango lakini hali mbaya.
Sasa Doumbia, unaona Doumbia wala hata walikuwa wamkanyagi.
Doumbia alikuwa fresh.
Wala wamkanyagi, wanamkanyagia nini?
Adhabu namba 7.
Na adhabu aliyokuwa anapewa ni Basa Gei.
Namba 7 hiyo.
Ndio walikuwa wanajua ndio roho ya Simba. Ndio maana walikuwa wanatimba kweli kweli. Na yeye akawa mjanja kama ile ya pale, ile mtu amekula kadi ya njano ile. Ile watu walikuwa wanasema nyekundu, ile angemkuta Libasa singerudi uwanjani.
Ile foul alienda kucheza Akosti, alienda kuruka lakini hakumgusa ile sasa.
Ile aliyoruka juu ile hakumgusa, lakini yule alidhamiria kwenda kucheza faulo.
Kwa hiyo neno dhamira tayari
Sawa, akapewa kadi ya njano, lakini yule angemkuta. Saizi angekuwa anaondoka na mbile si yule.
Mchezo ulikuwaje mzee Said ikiwa Coast Union alikula chuma 4 pale KMC?
Mchezo hamna kitu. Sasa mule hamna kitu. Uelewe tunaposema hamna kitu.
Ngoja, hamna kitu timu mzima au kuna sehemu ambayo kuna mapungufu?
Na ndio maana subiri, na ndio maana na mimi niliwahi kusema nani kocha wa Simba anaitwa nani?
Steve Barker.
Steve Barker.
Mwamba wewe mketubiki.
Kama ataanzisha Doumbia hatupati ushindi. Niliwahi kusema akimwanzisha Doumbia hamna kitu.
Chapesa wewe unacheka, lakini mimi nakwambia jana nilivyokuwa pale nyumbani,
Ndio.
Mwishe, Alishi, Nurudini na mama yao wala hawakunisemesha na wala hawakukaa na mimi.
Na mama.
Wote walikuwa sebleni.
Eh?
Wote walikuwa sebleni.
Ulikuwa na hasira sana.
Vibaya mno.
Sasa hasira nini sasa Mzee Said na wakati ndio timu yako?
Mwishe amekuja kurudi, mimi naongea na simu na wewe ndo amerudi. Wewe unafanya mchezo nini? Sisi tunaumia babu. Sisi tunaumia. Ila wanachotufanyia wanatufanyia makusudi. Hivi ule mpira hivi wewe ile ni Simba kweli? Simba inacheza kama timu ya daraja la tatu. Timu ile inacheza, yani Coast ndio anaonekana na mpira. Lakini ukirudi huku kwenye ball position Simba 62.
Anaongoza Simba.
Goli hakuna. Yani kuna sehemu yule golikipa wa Coast anadaka yani kwa madaha.
Chuma. Chuma.
Pap, afa anakaa nao anawaangalia.
Anasikilizia kwanza kwani nimwangalie nani nimtupie. Ngoja kwanza Mzee Said. Twende mdogo mdogo.
Hawa Coast tuliokuwa tunawafunga 7 6 5, leo tunawafunga kigoli kimoja.
5 3 papatu papatu afu upo nyumbani.
Jamani, watu wa Simba tuache kubaguana. Watu wa Simba tuache kudharauliana. Watu wa Simba tuache kuchukiana. Watu wa Simba tutafute kuinusuru timu yetu. Full stop.
Mshikamano ndio ukombozi wa klabu.
Mshikamano, kama kweli mnasema nguvu ni moja, basi tuwe na nguvu moja kuwaambia wale watu waondoke kwenye timu yetu.
Sasa Mzee Saidi,
Jana kuna watu walikuwa wamekaa wanacheka, najua sitaki kuwataja, yani wanacheka si tunavyohangaika. Sasa ndio timu ile unaipeleka na Yanga, alafu Yanga mnasema mkifanya mazoezi mnakuwa kama Shalulile mnamshinda. Ile timu unaipeleka na Yanga ile pale Taifa, timu ile mnaipeleka na Yanga, yani hata wasiloge ile timu, hata wasiloge Yanga, wala hata wasifanye fitina yoyote Yanga.
kinachokuja kutokea mvua.
Kaka tunatafutana, kaka tunatafutana, kaka tunatafutana.
Magoli ya mvua yanarudi. 5 zinaongezeka 2 7.
Mimi nilikwambia, lakini kupitia hichi kitonge mimi nilikwambia, na hii inakuja.
Ndio. Eh?
Hii inakuja shekhe.
Tarehe 10.
Yani mimi nilikuwa naiomba TFF ibadilishe, yani mechi zote mbili tukutane mzunguko wa pili tumemaliza na sisi tumefanya usajili dirisha dogo.
Tarehe. Usajili. Kwani muda wanza wanafanya usajili mlikuwa wapi?
Benki, hela ziko benki.
Bwana Mzee Saidi, jana baadhi ya mashabiki wanamlaumu kocha Steve Barker. Inaonekana kuna wachezaji wanaoingiza kama kuja kufanya majaribio na wakati ile timu sio ya kufanyia majaribio.
Sio majaribio. Hebu niambie nani amekuja pale hajasajiliwa?
Wote wamesajiliwa.
Kufanya majaribio ni mtu ambaye anakuja kufanya majaribio ili asajiliwe.
Anamtesti pale ili huyu je atanisupport hapo mbele au vipi?
Ndo maana yake. Lakini wale wote hamna mtu wa majaribio, ni wote wamequalify. Maana ya majaribio ni mtu ambaye anatoka huko, ni mjaribu kama atanifaa nimpe mkataba. Sijui unanielewa? Lakini sasa wale walioko pale hakuna mwenye majaribio, wote wamesajiliwa na wote wanatakiwa wacheze. Steve Barker afanye nini? Na Steve Barker anarudia tena, anafanya makusudi aondoke, kwa sababu wachezaji aliowahitaji. Hivi wewe Steve Barker anaenda kamsajili Doumbia? Yaani kabisa Steve Barker anapanda ndege kabeba begi lake.
Alimtaka mwalimu kaondoka mwalimu.
Sasa wewe kweli kwa akili yako unamwachia Doumbia unaenda kumchukua nani Doumbia?
Kaja Doumbia.
Si unamwacha mwalimu unaenda kumchukua Doumbia?
Unamwacha Selemani unamfuata Doumbia.
Yani haki ya Mungu. Yani Doumbia kaletwa na nani?
Sasa uongozi wenu.
Sasa wanakaa wanafanya nini?
Sasa
Tumeanza kulia leo kuhusiana na masuala ya wachezaji.
lakini unajua kama mlivyoanza kumsifia kabla ya kucheza.
Nani alimsifia? Mimi nilimsifia Doumbia.
Sema linakuja teka la magoli.
Nasema hivi
Alikuwa MVP kwa Omari.
na ndio maana nasema hivi Ahmed Ally hivi maneno mengine waga anakaa naangalia au anafanya tu makusudi. Na ndio maana nakwambia Ahmed Ally sio. Kwa sababu huwezi alituaminisha hapa striker linaruka tu.
Striker refu kuliko goli.
Kuliko goli.
Anaweka tu kitu.
Anaweka.
Lakini mkwala tofauti, ngoja tu.
Subiri, wamemwacha kwa sababu gani? Ameshindwa kwenda na movement ya mpira, si ndio? Aya, akasema kuna mtu anakimbia kama SGR. Kweli alikuwa anakimbia mpaka anaacha mpira. Wewe bwana, kama naona cheka tutafunga kipindi sasa hivi mimi niondoke. Yaani sasa hivi tutagongana.
Timu yako mimi nifanyaje sasa?
Yaani mimi nakwambia hivi, sasa hivi Chapesa tunapigana.
Timu yako.
Yaani au tunagombana kabisa tunaachana. Mazima yani. Wewe huwezi kukaa mimi naumia wewe unacheka. Yaani kwa hiyo unaona furaha sawa. Kwa hiyo mimi umenigeuza nimekuwa kama dondocha vile.
Uongozi, uongozi wako.
Unanifanya kama dondocha na mimi au sio bana? Yaani unanicheka mimi ninavyoumia. Na ndio maana jana nilikwambia ukileta kitonge mimi nitatukana kwenye kitonge. Afu utaona mimi nadharau kazi. Mimi nakwambia ukweli, sisi tunaumia ujue.
Nakubali. Najua unaumia. Najua unaumia Mzee Saidi. Ni timu.
Sisi tunaumia babu.
Ni kweli najua.
Haiwezekani kila siku sisi ni watu wa kuinamisha vichwa.
Sasa kantaziwa
Kuna mtu pale anasema kwa kwamba akipewa watu wanachelewa kumpa mpira. Pasi tatu Chama achelewe kukupa mpira. Kwa Simba ile Chama anavyoipenda. Mlisema kwa kwamba alikuwa anacheza vile anadai mkataba. Haya, huyu hapo bado anadai mkataba.
Umri.
Anajituma kama nini Chama yule pale. Na umri wake umekwenda, lakini ndo anaisaidia Simba. Mimi bwana nisikilize vizuri. Mimi sina ushabiki wa oya oya. Mimi kama mchezaji anafanya vizuri nampa maua yake.
Ndio.
Umenielewa sijui? Hivi kwa nini mimi nimng'ang'anie Doumbia? Kwa nini nimng'ang'anie Pao Marijobe? Kwa nini nimng'ang'anie Funga Funga? Kwa nini nimng'ang'anie Saido? Hawa wana uwezo wa kuichezea Simba. Simba ni timu kubwa, ni giant Afrika. Nenda kutokea tu wachezaji wanatoka kwenye midizi kule, mnasema wametoka Mali. Yule kwanza ukimsogelea yule hata sio Mali yule.
Sasa muulize
Mali si unamuona Djigui Diarra.
Wewe muulizeni kwanza anatokea.
Bana kweli. Bana mwenye namba ya Djigui Diarra nipigie simu. Naomba nirushie. Mimi ni haki ya Mungu mimi nitamuuliza. Kwanza ngoja nitafanya suspension ya kwangu mwenyewe binafsi.
Unafanya research sasa?
Yaani nitafanya research mwenyewe nijue kweli yule Doumbia akatoka Mali. Kwani Djigui Diarra si anajua Kiswahili sasa hivi? Anaongea Kiswahili, unaongea. Wewe unamuuliza hivi Djigui Diarra, hebu sikiliza, tuache masiala. Tena uko serious? Tuheshimiane Djigui Diarra. Vipi? Huyu katoka wapi huyu?
Mali.
Mali gani? Mali mbona uko tofauti na yeye? Mchezaji gani yule?
Mali.
Hata afu mtu mmoja anasema oh, mipira inapoenda yeye anakuwa kaishaondoka. Hajui kujiposition.
Hayupo kwenye
Hajui kujiposition. Yaani haki ya Mungu na mtume na kuhakikishia hajui kujiposition. Unaona ile moja aliigonga ikaenda ikagonga mtambaa panya.
Ile kitu moja Alipiga ile.
Ile. Ile mtu mwenye akili zake mwenye kulijua goli apigi vile. Hey, goli la kwake lile lote lilikuwa la kwake, linamwangalia uweke wapi. Chama anagongesha kule juu, Aziz Ki atagongesha kule juu, Shalulile ataipeleka juu, au Zakwani sijui yule mwingine yule nani yule.
Kangwanda.
Funga kipindi, pressure imepanda.
Usipandishe pressure bado muda, pole. Tuzungumzie hivi mzee Saidi. Faulo ya Chilambo. Ile walioipiga akapata kadi ya njano, kama aliinua mguu akampiga mzee kwenye nani. Ile stahili kweli ya njano au tena jana refa kidogo Amewabebeni tena.
Mungu mkubwa.
Bwana mechi zisiwe timu mechi nne tu kadi.
Mungu mkubwa. Ila linesman alikuwa na nia ya kutuua.
Kwa nini?
Offside sio offside, yeye ananyoosha bendera. Kwa natamani hata kulia.
Ile ya Cholesterol.
Ya mahala. Ya mahala.
Ya Ile kwa ngoma naenda.
Ile ilikuwa sio offside ile.
Sawa, kadi ile tuzungumze kadi ya Chilambo. Ile ya njano ilikuwa tayari ile.
Wewe mbona unang'ang'ania kadi babu? Mimi nimekwambia Mungu sikaona pale. Tuna sisi tuendelee kubaki kutetewa.
Nne zingekuwa aibu. Ingeharibu.
Nilikuwa naongea na nani? Babu.
Kwa ile pale kidogo refa ile ameona hii familia.
Kuna mtu alinipigia simu nilikuwa naongea naye kipindi, yani watu wote jana wa Simba wananipigia simu, mzee ulisema kweli, ulisema kweli. Wengine hata siwajui simu wanapata wapi namba zangu. Mzee ulisema kweli, ulisema kweli. Yule Doumbia hamna kitu. Basi sasa wakati naongea na yule jamaa sijui ambua. Kama sikosei ni Nimekukimbia ndio.
Ila umenikimbia.
Bwana nani kanipigia simu, mzee Saidi, hebu tuelezee. Ananiambia hebu niambie. Hiyo huyo beki huyo, hiyo sio kadi nyekundu. Hata pale tulikuwa wawili, nikamwambia hiyo kadi nyekundu. Ila sema mguu umepita pembeni. Umepita pembeni. Mzee unaanza ushabiki.
Ile jana bwana. Kila mmoja kwanza kwa amechoka. Chilambo tena vipi na unaitafuta inakuwaje?
Nani? Walikuwa wamezima feni chumbani.
Joto lilizidi.
Nikaita nyie njoni huku. Wanangu wanapata tabu sana. Simba ikiwa inacheza.
Ile nyingine bwana, Ile ya Doumbia akaondoka na mguu wa mtu.
Mwisho ndo anitaki kabisa.
Maana Doumbia naye baada ya kupiga mpira mzee kanyoka na mguu wa mtu kaondoka na mabeki wa Coast. Mbona mara jana ilikuwa
Sasa afanyeje? Unajua kuna saa nyingine mimi nilikuwa
niwahi kupiga mimi kaukosa beki kaanua.
Sasa muda huo unasema hivyo. Mimi nimekimbia haraka haraka. Naambia nyie njoni niwashie feni nitakufa. Joto limezidi.
Pressure nyingi inapanda, uelewi mzee Saidi.
Mwisheni kamsikia mama unaitwa na baba.
Bwana watu jana wameshinda, Simba imeshinda. Lakini
ile ilikuwa draw babu. Ile ilikuwa draw.
Zile ni jitihada za wachezaji wenyewe wamesogea kule, lakini pale Simba ilikuwa haina hata mfumo. Watu walikuwa wanajipigia tu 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 tu, hakuna cha maana, tu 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 tu.
Akifika mbele hakuna.
Yule beki yule kasogea pale tu. Kwanza refari mwenyewe alikanga wajira kupiga simu, kupiga nini filimbi. Kakabaki anaangalia tu, nipige filimbi au niache?
Hata offside.
Na mimi Mungu wangu anatafuta offside au vipi? Kasimama tu kwanza. Nilivyoona chwe, afu tena mkono wenyewe chwe, afanyeje? Ona. Kazi.
Sasa kuna kitu hapa nataka tuulizane bwana. Ile faulu aliochezewa Mpanzu akaenda kwenye FVS support, ya video support. Lakini ile aliyoifanya Chilambo akwenda kujilizisha kwenye VS.
Babu, mbona umeng'ang'ania sana ile? Babu.
Tunataka si haki.
Haki iko wapi?
TFF wametoa video support kwa ajili ya refa. Kwa nini jende kuangaliwa?
Haki iko jana imetubeba. Jana.
Kwa nini sasa hajaenda kuiangalia?
Haki ya Mungu angeenda.
Ile Filimbi alipiga faster tuta, akamwambia tuta.
Ngoja.
Wachezaji wakamwambia hapana, hapana, haiwezekani.
Hapana. Hata mimi kwenye marudio niliona so faulo.
Uliona? Na akaenda kujiridhisha.
So faulo.
Alijirusha Mpanzu.
Mpanzu aliguswa kwenye mbavu.
Muongo sasa mbona anaonyesha
Ngoja basi, Mpanzu aliguswa kwenye mbavu. Alipoguswa kwenye mbavu akabilingita.
akajirusha.
Si wachezaji babu wanakuwa wako kwenye motion. Babu, watu wanaipambania Simba babu.
Angalau
Ile yote ile Mpanzu anaipambania timu, afu watu wanaenda kumtukana Mpanzu. So walikuwa wanamtukana Mpanzu. Leo hii sasa hivi nani anamsema Mpanzu? Ile yote ni kuipambania timu, na wakati huo si ndio goli ilikuwa bado halijapatikana.
bado.
Sasa wewe ilikuwa limeshapatikana, tulikuwa tunaenda kutafuta goli la pili.
Goli tayari moja. Tayari goli. Tayari goli. Mtafuta goli la pili angalau muende zile level za kanda ya ziwa mje nazo pale.
Kwanza hivi Simba ya kushinda goli moja na Costi tumepotea. Wana Simba tukubaliane, tupige kelele.
Timu shida, wachezaji.
Hivi ngoja mimi nikwambie hivi, kama kwa mfano tukang'ang'ania tu kwa kwamba nyinyi viongozi hatuwataki, serikali iweze kutusaidia, tukakubaliana.
Serikali kuwasaidia kwa waletea bosi, ngoja.
Sasa mule ndani mule Mangungu ana machawa wake. Haya, mi chawa wa JSM au mi chawa wa nani? Wa nani? Wa nani? Wa Engineer Hersi.
Wewe.
Si ndio wanasema? Mi chawa wa Engineer Hersi. Si ndio? Kweli mi chawa wa JSM, wa Engineer Hersi. Lakini mi siingii kwenye mambo yao ya Simba. Mimi naipambania Simba ili kusudi mimi nipate furaha timu yangu. Mi si chawa wa JC, wa nani, wa Engineer Hersi. Sasa napeleka nini kwa Engineer Hersi? Ikiwa hata huko viwanjani mimi siendi, naogopa watanipiga. Jana jamaa mmoja kanifuata maeneo ya nyumbani ananiambia, Mzee Saidi hutaki kwa nini kuenda kwenye timu? Nikamwambia mtanipiga. Akasema tafuta mabouncer uwe natembea nao na hela ya kuwalipa. Sasa basi nitakuwa naangalia kwenye kideo.
Chungulia tu nyumbani.
Mimi habari ya kupigana ndio siitaki. Wewe umenikuta mimi nipo, tukae tujadiliane. Habari ya kupigana wewe kama unataka kupigana kajiunge kwenye chuo cha Matumla, wewe mwana ngumi. Nyinyi mna nguvu, kapiganeni kule. Sasa hivi yani ukiongea hichi polisi, ukiongea hichi unapigwa, ukifanya hivi unatukanwa. Tumetoka kabisa kwenye uhalisia wa kuitetea timu. Na ndio maana viongozi wanafanya wanavyotaka. Huyo Muhindi mwenyewe anafanya anavyotaka, mtamfanya nini? Wewe wafanyie vile Wagalatia, kesho haupo.
Uwanja wa Meja Isamuhyo. Utaendelea.
Wale. Wewe subiri. Mimi nikwambia watulia.
Uwanja wa nyumbani kigoli kimoja.
Kaka moja tu wakija wakitoa draw ndo safari na wakuta.
Away 2-2.
Hatutaki, tunahama.
Wataki.
Tunahama. Mimi nimekuambia siku ile, nilikwambia hivi, mtu wa kwanza kwanza kuutumia uwanja wa KMC alikuwa Simba.
KMC alikuwa ndio.
Ndio ulikuwa uwanja wake wa nyumbani.
Ndio Yanga yuko Azam.
Yanga alikuwa zake wa Azam.
Azam.
Umeelewa?
Ndio.
Akawa ndio uwanja wake wa nyumbani. Wewe unaona alivyogongeka kule.
Akachomoka akamfuata mwenzie. Pacha.
Watu viongozi wa Yanga walishtuka asubuhi tu, huku tunapotea huku.
Tena walikula pale pale mbili, walikula na TRA kipindi kile Tabora.
Na nusu wakose ubingwa.
Walikula na Tabora, wakali na Azam pia.
Wakakimbia kule, wakasema hata Doto yuko wapi? Doto yupo huku.
Tumfuate huko.
Tumfuate huko huko. Wakaenda wakakaa pale. Wakawa wote kula na Doto wako pale.
Na ndio msimu mpaka walimfukuza, walimtoa na kocha kabisa. Gamondi walimtimua.
Sasa kumbe Gamondi si ndo alimfukuza?
Akamwambia baba wewe ondoka.
Wewe ondoka. Watu wakasema mimi nakwambia hivi. Sasa hivi kaa na haya maneno yangu yatunze. Yanga, wale viongozi wa Yanga wala hawahangaiki na Simba, Wale viongozi wa Yanga wala hawapati tabu na Simba. Yani Simba yenyewe, yani hawana hata kufanya fitina. Fitina tumeshafanyiwa na viongozi wetu, timu bovu. Kwisha.
Timu mbovu.
Yani nakwambia hawana hata shida sasa hivi, sijui ya kupiga simu, oh sijui tufanye hivi tufanye hivi. Na wale wamekaa wanatungoja tu. Mwezi wa 10 haufiki. Yani wale wamekaa wanatungoja tu mwezi wa 10 haufiki.
Wamekaa wanasubiri. Yaani wanaombea miezi iondoke haraka haraka ili mkutane.
Na huu mwezi wa 8, kesho kutwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 10 tarehe 10 mnakutana nao.
Tuna mwezi huu. Timu yenyewe ndio ile pale.
Kama alivyoongea kule JKT, uzuri kila mmoja atakutana.
We cheka. Mimi nakwambia we cheka. Sijui ndo tunaenda kufungwa mangapi.
Sasa si Doumbia yupo. Kipindi kwa tayari atakuwa Doumbia ameshakaa sawa.
Sawa, Doumbia yupo. Kumbe kusemeje?
Bado huko mna beki zenu, mna mawinga wametulia.
Babu, siku zile tumeenda nao Zanzibar wale mpaka wanatufunga kigoli kimoja kile. Umenielewa sijui? Yule kocha alikuwa haijui timu ya Simba. Sasa hivi anaisuspect ile timu ya Simba inapocheza, yeye anaiangalia yule.
Anajua.
Madhaifu ya kwapi na shida iko wapi. Ile tunaenda naye alikuwa hajaijua. Yaani labda mloge.
Ni mbala ya kwanza na ndo mchezo wake wa kwanza ulikuwa.
Yaani nakwambia labda mloge kweli kweli.
Sasa uchawi hautakiwi. Kuna vitu hapa vitawekwa sasa mtakuja fine itawakuta.
Si mnaloga mtaoga tarasimu. Kwani faini Simba sio shatoa faini? Ila hela za faini wanazo, hela za kusajili wachezaji wazuri hawana.
Kwa hiyo mzee Saidi Doumbia hawina, wewe upande wako hakuna haja kumpa muda. Aondoke tu. Ingewezekana hata kabla dirisha dogo kungekuwa kuna uwezekano kubadilishana hapo mjasema.
Yaani ingekuwa sheria kama ya kwangu hapa saizi ungekuwa ushakula vibao vingi tu. Yaani kama sheria ingekuwa ya kwangu hapa, yani saizi cha pesa ngumi teke nini, yani tumeshasambaana. Hivi nimeshakwambia Doumbia ni mtu. Ni mtu kwa sababu ni binadamu.
Ni mtu.
Kwa sababu ni binadamu.
Sawa.
Lakini mtu mule useme na mtu mimi wa kunifanyia kazi hamna. Narudia tena Doumbia, yani hata Kagera Sugar wamsajili.
Bora Mangosi. Au
Yani bora hata ningesimama. Wewe unaona namkumbuka sasa hivi Selemani Mwalimu. Mimi si nilikuwa namkataa Selemani Mwalimu, lakini nilipiga saluti nikasema Selemani Mwalimu, heshima yako.
Sele ulikuwa unamkataa baadaye ukamka appreciate. Baada ya analeta matokeo.
Mimi ukifanya vizuri wala sikatai.
Alafu umemwona alichokifanya sasa?
Nani Selemani Mwalimu?
Selemani Mwalimu.
Kanyoa rasta.
Ndevu kapaka rangi ya Yanga. Udevu ule uchebe ule. Kawekea bleach ile rangi.
Sasa watu wa Simba anasemaje? Yule achezi ngo tunadai hela yetu.
Na pamba naingia sasa. Ya pamba. Leo anaupiga.
Ngoja leo achezi, mbona amesema kwa kwamba tunadai hela?
Mnadai nauli. Sasa yeye mnadai nauli kwani nauli mnamdai yeye?
Mungu we.
Kwa nini msiwadai nani wale Wydad ambao ndio waliomuuzia Yanga?
Mungu.
Mnamdai tena Yanga?
Mungu we.
Mmefikia huko jamani? Mnadai nauli hadi hela kula, nasikia hadi hela guest. Wapi hoteli? Kulala chumba mnataka. Kwani shida nini?
Haki ya Mungu. Baba. Haki ya
Timu mnayo na mnatamba nayo mzee Saidi.
Kwa kweli. Yaani wameamua kutuvuruga. Sasa hili na hili lingine nalo nataka nikwambie. Unaona walivyojipanga Yanga? Wewe utachukua ubingwa. Haki ya Mungu, Yanga yanachukua miaka 10.
Sasa amejipanga wapi?
Hey, tuyaache. Yaani imeshajipanga nka. Utajua mwenyewe. Yaani unaanza mchuchumio, mnyanyamio.
Watano sita wote. Kila unakoangalia imekaa kijani na njano tu.
Ndio maana walisema, ndio maana nikwambia miaka 10. Wanagonga tu. Na tutagongeka kweli. Na mimi napiga kelele, baadaye wenzangu wanisaidie, tung'oe engineer aondoke.
Aendi yule. Yaani wewe kama yule umeambiwa kama mbunge.
Mama mimi sikutani naye.
Ngoja kwanza sasa mimi nakupa.
Nasema hivi, sikia nikwambie, nisikilize nikwambie, mimi mama sikutani naye.
Sawa.
Kama ingekuwa inawezekana nakutana na mama hivi, akaniuliza mwanangu, mwanangu mzee Said unasemaje? Cha kwanza ningekuwa naongea huku nalia. Yule mama mwanamke ana huruma kuliko mtu yoyote kiumbe chochote duniani.
Sawa.
Kama hujamkela ni kiumbe kina huruma vibaya mno. Yule angenionea huruma.
Sasa nataka nikupe kodi sasa na mimi.
Sema mimi hanioni. Hizo kodi si wanapambana abaki?
Sio yeye.
Nani?
Yaani sasa na mbunge, wananchi wako akikukubali, wewe hata miaka 20 30 unabaki pale.
Sawa.
Sasa wanachama na wazee wote wamempa.
Sasa Wao wanachama na wazee. Kauli ya mama ndio ya mwisho shefe.
Sasa mama atamwambiaje? Sasa mama anamwambia bwana, mama tuachie kiembe wetu.
Mama anakaa tu siku hiyo anaamka.
We balozi.
Ni wewe nani? Hebu lete jina, tengeneza hapo barua ya engineer hapo.
Awe balozi wa
Si anaitwa Saidi sijui na nani, engineer sijui nani.
Saidi.
Peleka huko Uturuki aenda kakae huko. Haki ya Mungu sikonda kwa anatembea barabarani napiga kelele mwenyewe peke yangu.
Sasa atakuja mdogo wake pale.
Kaondoka! Mdogo wake nani bwana? Arafati.
Arafati yupo.
Arafati hawezi.
Makamu yupo pale.
Yule hawezi kwanza
Makamu yupo.
babu kuongoza hivi vilabu viwili unatakiwa uwe jeuri.
Sasa yeye Arafati.
Engineers. Kwanza hivyo engineers ukimwona anavyoongea, unavyomuona vile kwenye sura yake unamuona mpole. Wewe hivyo ushaongea naye hivi.
Asante baba.
Mimi nilishaongea naye hivi. Nikajua huyu mimi Mungu alichonijalia kumjua mtu bado mapema. Yaani siku ya kwanza kabisa nakutana naye Engineers amenialika kwenye futari. Siku ile ya kwanza napeana naye mkono nikajua huyu jeuri huyu.
Doumbia mnaondoka naye kimataifa Mali. Wapo Malawi.
Sasa kwani sikasajiliwa yule?
Mnaenda kukipiga goli la kwanza enda kulitangaza kule.
Si mchezaji halali wa Simba.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Yeah.
Yeye ndio anatupia goli.
Anaweka kabena. Bwana, asante sana, nilikuwa na mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa jana wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Wengi wanafurahi, baadhi wanalalamika juu ya striker wao teka la magoli. Doumbia, wanauliza kweli huyu ni Osman au huyu sio ni Osman? Kweli huyu ni Mali au vipi? Wewe hapo kwenye komenti yako tunasubiri. Je, hiki kinachoendelea kwa Doumbia nini tatizo? Mimi sina la ziada, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hii ni Chapesa Media. Bye bye.